Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abubakar Bausi, nimerudi tena katika ukumbi. Ndugu zangu, hapa tulioko katika ukumbi tuko watu tofauti tofauti. Nikizungumzia utofauti wetu, sizungumzii Uislamu wala kabila, nazungumzia utofauti wa maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Kuna wenye elimu hapa waliowazidi wenzi wao, kuna wenye hikma, kuna wazee, kuna vijana. Yani maksadi yangu nakusudia ni kwamba tuko na different standards of characters, kila mmoja yuko kivyake. Na uzuri wa Mbajuni, maanake hata siwezi kuzungumza kwamba ni udhaifu wake. Uzuri wa Mbajuni, Mbajuni hakubali kuwa yeye si muelewa. Kila tuliopo hapa katika grupu, kila mmoja yeye anajua zaidi kumliko mwenzake, lakini hilo ni sawa mtu kujinasibisha na ilmu ya kuelewa na kuwa na ufahamu wa jambo, lakini itakuwa si sawa iwapo viwango vyetu vya uelewaji na ufahamu wa mambo pia tukatia katika mizani moja kwamba sote twafahamu sawia, sivyo? Ni lazima wengine wanafahamu kwa percentage tofauti na mwenzake. Na hapa sote tulioko sisi, walillahi alhamdu, ni kwamba Mungu amejalia katika tabaka la Kibajuni sote ni Waislamu. Na katika jambo lingine la kheri ni kwamba sote tuna kiu ya kwamba tunataka Mbajuni achukue nafasi ya kuliongoza taifa lake. The best philosophy ambayo sisi yafaa kwanza tuitumie ni kwamba kila kabila lina sehemu yake maalum. Ukimzungumza Mgiriama leo hivi utaambiwa sehemu yao ni Kilifi County, sawa sawa. Ukimzungumzia Mdigo utaambiwa sehemu yao ni Kwale County. Utakapomzungumzia Mkikuyu utaelekezwa kaunti zao ambazo ni nyingi tofauti kuliko makabila mengine. Lakini philosophy number one ya sisi tuitumie na iingie katika akili zetu ni kwamba hana mahali pengine popote Mbajuni kaunti ambayo atajinasibisha nayo kuwa ni yake na yeye ni mlati wa pale zaidi ya Lamu County. Kwa kipimo hiko, yafaa kila mmoja ile kiu ambayo tuko nao iwe itampiga kwa namna moja au nyingine katika hisia zake, na kila mmoja ana uweledi wa kutaka kuleta mageuzi ya kuweza kumleta Mbajuni katika laini aweze kuwa ndiyo kiongozi wa taifa lake. Hizi tunaziita ni social reforms. Social reforms, katika utafiti wangu mchache, baada ya kupata baadhi ya mafunzo fulani kutoka kwa maprofesa ambao wana uweledi katika political sciences au katika terms of leadership, nikapata mambo saba muhimu nyeti yafaa sisi tuyazingatie ili hii social reforms tunaoikimbilia sote tuweze kuingia katika laini moja, na kesho sote tuwe tumechangia kwa namna moja au nyingine ya kuleta utawala madhubuti wa jamii kuitawala jamii yake. Na ndio maana hata katika utumishi wa manabii walikuwa wakiambiwa zile aqwamu ambazo wanatumiwa mitume, waambiwa nabiyun au rasulun min anfusikum, kiongozi, mtumishi, nabii ambaye ametokamana na nafsi yenu nyinyi wenyewe kwa njia ya kiukabila, kwa njia ya lugha ambayo mtafahamiana nayo, ili iwe pana ule urahisi wa kuelewa na kuleta zile reforms in a strategic way. Sasa ili sisi tuweze kuwa na social reforms zetu ya kuleta mageuzi ya utawala wetu ubaki katika jamii yetu, Lazima mambo saba yaweze kuzingatiwa, na hiyo insha Allah katika session number 2 nitaelezea.